Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Habari za wakati huu, karibuni sana katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, najulikana kwa majina yanaonekana mezani, naitwa Ramadhani Msemo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Netvibe Promotion ambayo kimsingi inafanya biashara ya kutengeneza maudhui ya kimichezo, lakini vile vile kusimamia na kuandaa event za kimichezo. Lakini kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tumeamua kuanza na upande wa ngumi za kulipwa, yani kwa maana ya professional boxing. Kama tunavyofahamu, ukiondoa mchezo wa mpira wa miguu kuwa na hamasa kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na duniani kote, basi mchezo unaofuatia kwa kuwa na hamasa ni mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tukasema tutengeneze jambo ambalo litakuwa ni kind of corporate boxing event ambayo itamshirikisha kila mtu katika platform au katika nafasi yake kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa maana hiyo au kwa maana rahisi tu, Netvibe tumeamua kuja na project hii. Hii ni project kwa maana kwa sababu haitakuwa na event moja wala mbili, itakuwa na series ya events ambazo zitakuwa tunasema ni boxing series. Lakini kwa sasa hivi tunataka kuintroduce product mpya sokoni kwenye upande wa masumbwi ambayo tutaita the boxing tour. Kwa nini tunasema boxing tour? Kama tunavyofahamu, mara nyingi sana kumekuwa na vitu vikizungumzwa nje ya michezo, haswa masuala ya kukuza kiuchumi, kukua kiuchumi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini kupitia vitu mbalimbali. Lakini kimojawapo mara nyingi watu wanakisahau ni utalii. Kwa hiyo tukasema tuchukue nafasi hii ya kuitengeneza project ya boxing tour, kuifanya dhima yake kuu ni kuitangaza nchi kupitia michezo, na michezo yenyewe tuliochukua wa kwanza tunaanza na ngumi za kulipwa. Kwa hiyo tunataka kuona boxing ikiweza kuitangaza nchi, especially katika vile vivutio vyake vyote vya kiutalii. Lakini mbali na hiyo, tunaendelea kuisapoti, kuipa nguvu, kuishika mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye alizindua Royal Tour kumradhi, ambayo kimsingi ilikuwa ni kuitangaza nchi. Kwa hiyo sisi tumetumia boxing kwa ajili ya kuendeleza kile Mama Samia alichokianzisha. Sisi tunasema boxing tour kwa sababu tulikuwa tunazunguka kwenye ile miji, mikoa ambayo kidogo tunasema ina vivutio vingi vya kiutalii. Kwa hiyo tunakwenda kule kuweka event ya ngumi na kuwapa nafasi watu wa sehemu husika kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu leo, ndugu waandishi wa habari na mnaotazama kote mkiwa nyumbani, boxing tour inakuja kwenu, tunaileta, lakini kwa mara hii kwa sababu tunaenda kuizindua, tunataka tuizindue kwa ukubwa, na kwa sababu tumesema itakuwa ni kind of corporate boxing event ambayo kila mtu atapata nafasi ya kuhusika. Sasa wapi, lini inafanyika na nani atashiriki? Kama mnavyomuona hapa mbele, Hassan Mwakinyo ni mmoja wa mabondia ambao wamepata umaarufu mkubwa, wana rekodi kubwa katika level zote, level za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa maana hiyo basi tukasema katika mradi huu kupitia Netvibe Promotion, mtu ambaye sahihi wa kwenda kuanza naye kipindi hiki, mabondia wapo wengi kwenye nafasi ya professional boxing, wana uwezo, lakini sisi tukasema kwa sababu tumekaa chini na uongozi pamoja na management ya Hassan Mwakinyo, wakaridhia kwa pamoja kwamba tunaweza tukafanya jambo kwa kushirikiana. Kwa hiyo Netvibe Promotion rasmi itakuwa ikishirikiana na uongozi pamoja na management ya Hassan Mwakinyo katika kufanya hii boxing tour. Kwa maana hiyo boxing tour uzinduzi wake rasmi kutakuwa na pambano kubwa la masumbwi ambalo tutalitangaza ni kwamba Hassan atapigana na mtu gani. Kwa hiyo leo tuwaache kwa kuambia kwamba Hassan anakwenda kuizindua The Boxing Tour hivi karibuni, na pambano lake litakuwa sio pambano la kitoto, manake tumeshazoea kuna mapambano ya mbambambamba. Sisi Netvibe Promotion pamoja na uongozi wa Hassan Mwakinyo hakuna mbambamba kwetu sisi, tunanyoosha. Anapewa mtu mgumu, anapewa mtu mzito, akikubali ngumi zikikaa, akidondoka sawa. Sisi hatutengenezi mtu, tumtengeneze mtu record. Hatutaki kutengeneza record, sisi tunataka tutengeneze heshima kwenye mchezo wa ngumi. Kwa maana hiyo basi niwaambie tu ndugu waandishi wa habari na mnaotutazama kwamba Netvibe Promotion imekuja kwa ajili ya kujaribu kubadilisha taswira ya ngumi nchini Tanzania, kuigeuza iwe kibiashara zaidi, lakini wale mabondia ambao watakuwa wanacheza watumie mikono yao, mikono yao igeuke ndio ujira wao. Yaani mtu apate kile stahiki yake, kile kitu ambacho anastahili kupata kwa wakati ule. Kwa hiyo niwakaribishe wakati wote, muendelee kunipa support, muendelee kuipa support taasisi yangu, kampuni yangu ambayo inataka kuja kufanya mapinduzi kwenye boxing, especially kwenye wakati wa kuanzia maandalizi mpaka wakati wa kufanyika kwa tukio lenyewe. Kwa maana hiyo niwakaribishe tena, tutakuja kutangaza itafanyika tarehe ngapi na itafanyika wapi, kwa sababu mikoa, miji yenye vivutio vya kiutalii ipo mingi sana sana. Kwa maana hiyo huwezi kushangaa ikafanyika Mwanza, unaweza ukashangaa ikafanyika Arusha, Dar es Salaam, lakini huwezi kushangaa vile vile ikaenda kufanyika Rukwa au ikaenda kufanyika hata Zanzibar, kwa sababu tunafahamu Zanzibar sasa hivi ni sehemu ambayo masumbwi pia yameruhusiwa. Kwa maana hiyo tuachie hapo, nimkaribishe anayefuata kuzungumza kutokana na moderator atatoa anayefuata, lakini mimi niwaseme kwamba nawashukuru kwa kutupokea vizuri Netvibe Promotion, lakini vile vile nashukuru kwa kupokea project ya The Boxing Tour ambayo kimsingi inakuja kwa dhima kubwa ya kuitangaza nchi kupitia ndondi, lakini vile vile kutoa fursa kwa vijana ambao hawakupata nafasi sehemu nyingine kushiriki katika hizi ngumi na kugeuza mikono yao kuwa ujira wao. Nashukuru sana moderator.
Asante sana.
Sintofahamu mbili tatu. Ninapenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla, Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, Baraza la Michezo la Taifa pamoja na bondia Mwakinyo mwenyewe na management yake ya Mwakinyo Pros, tulifanya kikao cha pamoja baada ya Mwakinyo kurejea kama wiki moja iliyopita, na tulikuwa na mjadala ambao tumezungumza mambo mengi, changamoto ambazo bondia alizipitia mpaka kusafiri kufika Uingereza na changamoto aliyokutana nayo akiwa anapigana. Na mwisho kabisa nipende kusema kwa kuwa bondia alisafiri bila kupata kibali cha serikali, bila kupata kibali cha TPBRC, tulitumia pia kikao kile, bondia alitoa maelezo ya kina ya kutosha, na kwa ujumla wetu tulimuelewa. Na kimsingi sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa, tumemsamehe bondia Hassan Mwakinyo baada ya kuomba radhi kwa serikali, kwa wadau wa ngumi, na sasa hivi tunasisitiza tu focus kwenye kuhakikisha kwanza mabondia wote wanafuata taratibu, lakini pia tunatoa support kwa kadri ambavyo itahitajika kwa mabondia wetu, na hasa tunapoelekea katika pambano hili la litakalofanyika, sijajua ni lini, lakini as soon as possible, ambalo ni hii boxing tour, kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Asanteni sana.
Limekamilika hilo, limekamilika.